Waliamua kunakili na kuzoea utendaji wa kiinjilisti ili kuwaweka watu katika kanisa Katoliki. Ibilisi alikuja na wazo la kufanywa upya kwa kikarismatiki ambalo linajumuisha mazoea ya kunena kwa lugha zisizojulikana, kutabiri na ukombozi. Katika mkutano huu, Shetani alimteua malaika wa nuru kuongoza harakati hii ya kufanya upya kwa kikarismatic. Malaika wa nuru ya Shetani ndiye aliyesababisha watu katika upya wa kikarismatic, kunena kwa lugha, kutabiri na kuwa na maono. Malaika wa Shetani kwa jina la Tobiti ndiye anayeiga karama na udhihirisho wa Roho Mtakatifu katika mwendo wa karismatic katika